Nayo serikali ya kaunti ya Taita Taveta imetoa onyo kwa sekta ya bodaboda kaunti hiyo kwamba endapo hawatafuata masharti yaliyotolewa na serikali kuu ili kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona, basi biashara hizo zitafungwa. Mwanahabari wetu Keith Simiyu anatupasha mengi.
Akizungumza katika eneo la Mwatate hapo jana kwenye zoezi la unyunyuzi dawa katika maeneo tofauti, Martin Njoroge, afisa mkuu wa afya eneo hilo, amesema kuwa endapo wanabodaboda hawatazingatia kanuni zilizowekwa basi itawabidi kusitisha biashara hiyo.
Wasia wetu kwa ndugu zetu wale wa bodaboda ambao tunafikiri itabidi tuzidi kushirikiana na the security arm ni kwamba wazidi kwanza kupata more information, kwamba wajue kuna riski kubwa wasipozingatia yale mambo ambayo wanaelezwa, na ikibidi basi itabidi hata hiyo mambo ya bodaboda ipigwe marufuku kwa muda, ili kwamba isiwe pia itakuwa ni njia moja ya kueneza kirusi hiki cha korona.
Kwa sasa bado serikali ya kaunti hiyo haijafikia kusitisha biashara hizo, lakini amewataka wanabodaboda kuwa makini na kufuata sheria zilizowekwa na kuwa endapo watazidi kukaidi maagizo hayo basi itabidi sekta hiyo ifungwe.
Labda kiwango cha kufikia kufunga labda hakijafika, lakini endapo sasa itabidi watakuwa wamekaidi, basi itabidi tukaze kamba. Lakini kwa sasa tunawasihi, kwa sababu hata wao wana familia na wanataka kujikimu kimaisha, lakini kujikimu kwao kwa kimaisha isiwe hatari kwa jamii na kaunti yetu ya Taita Taveta.
Hata hivyo, Gavana Granton Samboja ametoa onyo kali kwa wanabodaboda wote na kuwakumbusha kuwa licha ya kuwa mojawapo ya sekta zinazotoa ajira kwa vijana wengi kaunti hiyo, hatahatarisha maisha ya wakazi wengine kutokana na utovu wa nidhamu kutoka wanabodaboda kaunti hiyo.
Bodaboda zote za kaunti kuanzia kesho asubuhi, wewe ni dereva wa bodaboda, unabeba mtu mmoja peke yake, kwa sababu unaona bodaboda ndio watu wanatafuta riziki, lakini unapata bodaboda moja iko na watu watatu, hakuna hata ile social distancing. You can imagine kutokee mmoja tu mwenye amebebwa.
Kwa sasa kaunti ya Taita Taveta haijarekodi kisa chochote cha korona, huku viongozi kaunti hiyo wakizidi kuwaomba wakaazi kufuata amri zinazotolewa na serikali ya kitaifa na serikali ya kaunti. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen, kaunti ya Taita Taveta.